Na nimesikia kuna watu wamekasirika, sijui ni kina nani, ati wanasema tusisaidie hao watu wa biashara ndogo ndogo, ati tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Kuna mtu amewahonga? Kuna mambo ya hongo hapa? Iko makosa kusaidia akina mama wa mama mboga wapate stock zaidi ya kufanya biashara yao? Kuna makosa anywhere? Iko makosa ya kusimama na watu ya bodaboda? So we remain focused. Na nimesema hivi, wacha nirudie. Hii biashara ndogo ndogo sio tu hii pesa kidogo kidogo hii tunawasupport naye, ati hiyo ndio kitu peke yake serikali inafanya. Nimesema ya kwamba tumeanza program ambao sana sana ni ya wanabiashara wale ni vijana, wanaume kwa wanawake. Inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo program ambayo tunaanza sasa hii mwaka ni ya bilioni 28 katika sehemu ya Kenya yote, na kila ward katika Kenya tutatafuta biashara 70 ambao serikali itawapatia shilingi 50,000 kila biashara. Na sio biashara kubwa, ni biashara ya watu wadogo, watu ambao wameumizwa na maisha kwa siku nyingi, watu ambao wametumiwa na wanasiasa na kupewa pesa kidogo, shilingi 100, ati kupiga nduru na kupigia kelele watu wengine. Biashara 70 kila ward sitaanza kupewa shilingi 50,000 ya kupanua biashara yako ndogo ndogo.